Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa dakika chache sana nikukumbushe ya kwamba tunafanya ibada masaa mengi, tunaomba masaa mengi kila siku ili kutengeneza ulinzi, kutengeneza ngome, ili baya la aina yoyote linapotupata au kutusogelea liondoke kwa njia ile ile liliyojia, bila hata kulikemea wala kuliambia toka. Hapa nakukumbusha kwamba yako maisha unaweza ukaishi maisha ambayo ugonjwa haukemei wala hauombi maombi kwamba Mungu nisipate ugonjwa, ila unaishi maisha huu mwili unakuwa na hali ambazo ugonjwa hauingii, na ugonjwa wenyewe ukiingia, unajua katika huu mwili, huu sio mwili ambao unaweza nikakaa muda mrefu. Kwa hiyo ni automatically ugonjwa wenyewe unatoka, automatically ugonjwa unatoka automatically. Mimi nakwambia haya maandiko mpendwa, alisomwa siku za mwanzo, wakati mimi naanza kuelewa imani, alisomwa sikuyaelewa kabisa. La kwanza hili hapa, Zaburi 103 mstari wa 3. La kwanza hilo, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, autia taji, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mstari wa 3 tunatosha. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yaani tunatubu dhambi kwa sababu dhambi madhara yake ni magonjwa na mabaya kutupata, ndio madhara ya dhambi. Tunatubu dhambi na kuiacha dhambi ili tuepuke magonjwa na madhara. Zaidi ya hayo, Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kama hiyo haitoshi, basi Zaburi 91, Zaburi 91 mstari wa kwanza. Zaburi 91 mstari wa kwanza. Hiyo niliyokusomea ilikuwa Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake, katika raha, katika neema, katika namna na bubujiko na uzuri usio na kifani. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiwe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Ukiendelea huku chini mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe. Mabaya ni nini? Mabaya ni kitu chochote kinachofanya moyo wako uingie na huzuni, ndo mabaya hayo. Mabaya ni kitu chochote kinachopelekea uumie, uumie moyo, uwe na maumivu, uanze kujuta kwa nini nilizaliwa. Ndo baya lile, lile ndo baya. Sasa nimalize pia nikusomee tu Zaburi 84, Zaburi 84 nimalize. Mstari wa kwanza, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Hawa watu wakaao nyumbani mwako wakikuhimidi daima. Mstari wa 6 imeandikwa, wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemchemi, wakipita katika mazingira magumu huyafanya kuwa baraka. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Zaburi 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, Ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mstari wa 5, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Ndugu, nikwambie ya kwamba tunafanya ibada muda mrefu ili mabaya yasitupate. Tunafanya ibada muda mrefu ili kuepuka mabaya, na hata yakitupata, kama ni ugonjwa ukiingia, utoke kwa njia ile ile uliyoingilia, ile ile. Yaani ugonjwa unaingia, haukemewi, hauombewi, hauambiwi toka. Unatoka wenyewe. Unajua huu mwili mi siwezi nikakaa muda mrefu kwenye huu mwili, siwezi. Naongea hivi kwa sababu hivi juzi tu ili jicho nitakuwekea picha hapo utaiona. Ili jicho lilikuwa na shida. Lilikuwa na shida. Alikuwa na kitu kama jipu, kama nini, akieleweki sana. Lakini mimi nikasema sikia, sikia yeye mwili, mimi nafanya ibada ili kuondoa namna za huzuni ndani yangu. Mimi nafanya ibada ili tatizo likiingia ndani yangu lisipate nafasi ya kukaa muda mrefu. Mimi nafanya ibada ili kubadili hadi damu yangu iwe ina Yesu, damu iwe ina Yesu, damu. Mdudu wa ugonjwa akiingia amkute Yesu mle, ndo antibiotic anaimaliza ile. Anaimaliza ile mwenyewe. Anaimaliza ile. Ile anaimaliza mwenyewe ile. Nakuta tu tayari afya inarudi. Ndugu, sikukanyaga hospitali mimi, sikuomba maombi. Sikuomba maombi, sikuomba maombi. Jaribu kwenda kutafuta tafuta, wataalamu wanaanza kukuambia hapo unaweza ukakuta kuna ugonjwa, tatizo kubwa sana nini. Nikasema ndugu, sasa hivi naweka utaalamu pembeni, mimi nimesoma lakini utaalamu naweka pembeni. Hapa nakamata ibada ya neno la Mungu kwa njia nyepesi. Huyu hapa, huyu hapa nimerudi kwa njia nyepesi sana. Mimi nikwambie, ibada tuna uhakika nazo, Yesu tuna uhakika naye sana sana, hajatuangusha hatatuangusha milele. Jina la Yesu, mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu tuna uhakika nayo sana sana. Tuna uhakika kuliko wenye mali, tuna uhakika, tuna uhakika. Daudi anasema wao wanataja magari, wao wanataja farasi, wao yani ndugu, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Wao wanataja elimu zao, wanataja ndugu, wanataja pesa, wanataja vyeo, wanataja utajiri, wanataja chochote walichonacho. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Lakini anasema msaada wangu u katika Bwana wa majeshi aliyezifanya mbingu na nchi. Ndugu, hawakuwahi kuaibika watu waliobeba imani kweli kweli, hawakuwahi kuaibika. Najua wengi wenu jina la Yesu ni moja kati ya kitu cha kipuzi sana, lakini mimi nikwambie kile kitendo cha kuita tu Yesu kila siku, kuita kuzishindilia tu Yesu nyingi, zile Yesu unazoshindilia, Yesu jaa, jaa, Yesu jaa, jaa ndani yangu jaa, zile Yesu tunashindilia sio bure, tunashindilia sio bure, nakwambia sio bure. Tunashindilia, tunazijaza zile Yesu, tunajaza ndani, tunajaza, tunaona wingu uwepo huko, lakini nasema Yesu zidi kujaa, zidi kujaa. Hii mili kama mwimba tenzi alivyosema, na ifananishwe na kichwa mbinguni. Hii mili, hii mili hisia, hii mili igeuzwe iwe sawa na kichwa mbinguni. Ndugu, tunashindilia zile Yesu kwa maumivu ya kila aina. Kinasema hizi ndio namna, hizi ndio namna zinaingiza uzima wa uhakika kuliko namna yoyote duniani. Uzima wa uhakika, wa uhakika, wa uhakika, ndugu, wa uhakika, tumaini la kutosha, tumaini la kutosha, uzima wa uhakika. Unachelewa tu ndugu, unachelewa, lakini mimi nikukaribishe. Karibu sana. Namna hii ya kuabudu, namna hii ya imani. Wako watu wameabudu kutoka nchi mbalimbali, wamepona Magonjwa waliokuwa wanatumia gharama kubwa, wamepona kansa, wamepona sickle cell anemia, wamepona hizi sijui pressure, hizi hypertension, vidonda vya tumbo, sijui macho, kuvaa miwani. Ni moja kati ya vimatatizo vidogo sana hivyo. Yaani hivyo kwa Mungu ni vimatatizo vidogo sana. Kwa manabii mnaviona vikubwa kwa sababu manabii wanawatazamisha kutazama, kuangalia mafuta, maji, sio kumtazama Mungu. Ndugu, ukiweza kufocus kabisa, ukaanza kumtazama Mungu, ukafocus, ndugu, mimi nakuhakikishia hakuna kitu ambacho ni kigumu. Hakuna, hakuna, hakuna. Karibu sana, karibu sana katika namna hii imani na ibada ambayo itakufanya uishi kwa tumaini kubwa duniani kuliko wakati mwingine wowote. Kristo awe pamoja nawe.